Niko hapa leo kwa ajili ya kuwaombeni ndugu zangu, mama zangu, kaka zangu, dada. Tarehe 29 ni siku ya uchaguzi. Hii ni haki ya kikatiba ya kila Mtanzania. Tusidanganyane kuambizana kwamba kuto kushiriki uchaguzi kinaweza kikabadilisha. Mazungumzo yanatakiwa yafanyike, na ndio maana mama kwa busara zake na hekima zake akaleta 4 R's. Zile 4 R's watu wameshindwa kuzitumia, wamepewa mikutano wafanye, hawaombi sera, wanachofanya wanatukana. Wameomba waandamane, wameandamana, wanachokifanya hakuna. Tusidanganyane, tusileteane ujanja ujanja. Tushajua ngoma kwao ishakuwa ngumu, ngoma ishakuwa, daraja limeshajengwa, maji tunayaona, barabara za kutosha. Wao hawana sera, wameona. Tutafute manyumbu wenzetu tuwaambie tukaandamane. Wana CCM, usiye mwana CCM, tarehe 29 ni siku ya uchaguzi. Hii haina mbambamba, haina nini? Basi nisipoteze muda, niko hapa pia kumuombea kura Bwana Francis awe diwani wa kata hii tena, kuhakikisha yale aliyoyaanzisha yanaenda kuisha. Tumeona tuna shule ya ghorofa pale, tutapokea watu wengi sana kupitia ile shule. Hata ili eneo kibiashara litakuwa, kwa sababu tunapopokea wageni kutoka kwenye maeneo ambayo yanawekwa miradi yetu, tuna ujenzi wa barabara, tuna ujenzi wa madaraja, yako mambo mengi sana, na uhakika na imani Francis ana uwezo mzuri wa kuhakikisha maendeleo haya anayamaliza kama alivyoanza. Mitano tena kwa Francis. Lakini pia niko hapa pia kumwombea kura Mheshimiwa mbunge na naibu waziri wa kilimo ndugu David Ernest Silinde. Uwezo wake hatuna shaka. Hilo mna wasiwasi jamani? Na ndio maana wakati wa ugawanyaji wa kata akaona hapana, Chiwezi mimi ni familia, hawawezi wakaenda. Natumia kigezo kimoja, kwa sababu kuna daraja la Msangano, wa Msangano ndawapa daraja, ila wa Chiwezi niachieni mimi wapate utamu wa maendeleo. Na ndio maana mnaona Chiwezi pamoja na kuwa ni kata iliyoko mwishoni, lakini ndugu David Ernest Silinde akasema hapana, miradi mikubwa mikubwa yote ndapeleka Chiwezi. Mmeona kuna lile gorofa pale, sio kwamba maporomoko walikuwa hawana eneo, lakini hapana, amesema Chiwezi si familia, hii miradi ya kimkoa yote napeleka kule. Kwa hiyo wana Chiwezi, yanayokuja ni mengi, ni mengi, ni mengi mno.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.